Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: man shahida aljanazata hatta yusalla alayha falahu qiratun waman shahidaha hatta tudfana falahu qiratani. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadithi yetu ya 12 na tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah amradhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qal, amesema man shahida aljanazata, mwenye kuhudhuria katika mazishi, mwenye kuhudhuria katika msiba, hata yusalla alaiha, mpaka akaswaliwa yule aliyefariki, na yeye akawa ni mwenye kushiriki katika swala hii. Mtume Muhammad anasema falahu qiratun, mtu huyu ana qiratu moja. Yani qiratu ni malipo ya mfano wa mlima mkubwa kabisa ambayo wewe unaujua huu mlima ni mkubwa, basi falahu qiratu, mtu huyo ana malipo sawa na hiyo qiratu. Waman shahidaha, na Mtume kaendelea akasema, na mwenye kushuhudia hata tudufana, mpaka akazikwa, falahu qiratani, mtu huyu ana qiratu mbili. Mtu huyu ana malipo sawa na milima miwili mikubwa, ambayo milima hii hata wewe unajua kwamba huu mlima ni mkubwa, milima hii miwili ni mikubwa. Basi malipo anayapata mtu huyo mwenye kushuhudia hadi haya mazishi na akashiriki katika kule kumzika yule marehemu, basi falahu qiratun, ana malipo ya qiratu mbili, kama hivyo tulivyosema ni sawa na milima miwili iliyokuwa mikubwa. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, na hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Naam, ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyeshea ni jinsi gani Uislamu haujaacha kitu katika jinsi ya kuishi sisi wenyewe baina yetu, kwamba kuna haja kubwa kabisa ya kuishi na watu vizuri, na miongoni mwa kuishi na watu vizuri ni kushiriki katika mambo kama haya ya kijamii. Misiba, hamna mtu ambaye afiwi, hamna mtu ambaye hatokufa. Kwa hiyo kushiriki katika mambo haya ya kijamii, ukishiriki katika hali ya kutarajia malipo mbele ya Allah, Allah atakulipa. Kwa hiyo tunapoenda katika majambo kama haya, tuelekeze nia zetu mbele ya Allah tabaraka wa taala, tufanye kana kwamba tunatarajia malipo na Allah atatulipa kwa nia zetu hizo na dhamira zetu hizo insha Allah. Ahsantu wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.